Wow. It's funny actually, yaani nimefika hapa nikaa nimeangalia, nilikuwa nimeingia kwenye website fulani vya magari hapa nikaa naangalia bei ya Crown Majesta.
Okay. Crown Majesta.
Yep. Unaweza ukisema hizo shilingi ngapi?
Ya magari yao bwana ya biashara makubwa sana.
Ah, okay.
Ah.
Ah, magari ya madili haya. Lina cc F5 mpaka mingine 4300, 4500, 4600 mpaka 5000.
Okay.
4.5 liter V8.
V8
V8. Alafu ni lina speed 180. Which is heartbreaking.
disappoint sana ni si kwa nini non Toyota ni wanafanya hivyo, inakuwa sio moral nzuri
Yeah. Nafikiri ni regulations za Japan, unajua wako very strictly kwenye hizi speed limits za barabarani.
kwenye speed, lakini mbona highway zao ziko vizuri tunazo.
Yeah, lakini wako very strict. Gari yote ambayo inaenda Japan inatakiwa kuwa na speed zaidi ya 180. Yaani gari ya Toyota ambayo inauzwa na speed 200, 240 ni zina mara nyingi zinauzwa nje ya Japan.
Okay.
UAE huko labda UK, America ndio yanakuwa na speed kubwa zaidi.
Okay.
Lakini ya Japan pale pale 180.
Yeah.
Which is sad.
Sana tu sana.
Yeah. Mimi nimelamba tu chef.
Sasa kwenye tukianza na hiyo Majesta. Kwenye Majesta kuna Crown. It's under Crown, si ndio?
Yeah.
Toyota Crown. Sasa kwenye Toyota Crown kuna varieties nyingi sana. Kuna Royal, kuna Majesta, kuna Athlete.
Athlete.
Unaona kwamba kama Athlete nayo ipo tunaweka kwenye level ya luxury sedans, business sedans, so luxury.
I mean, okay, here's the thing. Unajua category ya business sedan, maana ya kuwa na category ya business sedan ni kwamba haya ni magari ambayo yananunuliwa na wafanyabiashara, business people, sawa eh?
Okay.
Na wewe kama kuna wafanyabiashara wa kipato tofauti tofauti, sawa eh?
Yeah.
Mimi ni mfanyabiashara, kipato changu pengine mimi labda ni kinanifanya mimi niweze kuafford kuwa na Crown Athlete, kwa hiyo nitanunua Athlete, si ndio?
Athlete. Okay.
Wewe ni mfanyabiashara, kipato chako kinakuruhusu kuwa na 5 Series BMW, sawa?
Yeah.
Una opt kuwa na BMW 5 Series. Kuna mwingine ni businessman ambaye yeye kipato chake kinaruhusu kuwa na E-Class, Mercedes Benz E-Class, ananunua E-Class.
Interesting. Okay.
Kwa of course inaingia ndio kwenye business sedan, lakini it's a matter of ni level ipi ya business person ambayo hiyo gari imekuwa targeted. Sawa.
Okay, sawa sawa, yeah.
Ambao with the case of Crown kuanzia kwenye na, I think yenye lowest trim ni inaanza Athlete, alafu ambao ndo more sporty one.
Sport, yeah.
Haina features nyingi sana lakini it's very luxury. Alafu inakuja Royal Saloon, Royal, si ndio?
Royal, yeah.
Ambao hiyo ndo like it's more luxurious, ina soft suspensions, inakuja na leather seats, sunroof, vitu kibao.
Okay.
All those amenities are luxuries. Ambao ukitoa hapo unakuja top of the trim sasa ambayo ni Majesta, ambayo ni V8 baba lao eh.
Manchester. Babala.
Kwa zote zinakuwa kwenye the same category, lakini issue ni kwamba tu wewe kama mfanyabiashara mfuko wako ni upi, umeishia wapi? Kwa utaingia kwenye either ni Athlete au nini, ambao which makes sense kwa sababu ukianza kuangalia magari yani kama hizi Crown nyingi zinanunuliwa na kina nani, unajua ni vijana wa makumbusho.
Yeah. Athlete lakini.
Eh, wait, tumemaliza?
Athlete. Yeah. Sio kipindi. Kata.
What? Mbona imebaki na kata zangu vile vile?